Haungani kabisa na wale wenzake ambao wote wameelezea kwamba wanaunga mkono na wamefurahishwa na tukio hilo. Naam.
Lakini kumwelezea tu huyu msikilizaji ambaye ametoka hewani hivi sasa ni kuwa wakaazi wa eneo hilo wamekuwa wakiomba sana serikali waweze kuwajengea kituo cha polisi kufuatia
Ndiyo. Aha. Visa vya uhalifu na ukosefu wa usalama.
ukosefu wa usalama kabisa kabisa. So huyu ni well wisher tu, ni well wisher, aliona kuwa despite kila mara wanazungumzia swala hilo na wakihimiza serikali kujenga hii kituo haifanyiki, na kule ile uwizi na uhalifu unaendelea kukithiri, akaona ni vizuri Mwenyezi Mungu amemjalia hizi fedha, wacha basi hakikisha kuwa security itaweza kuwekwa katika eneo lake.
Aha. Ndio. Aha.
Anapenda watu wake sana yule.
Eneo lake kabisa. Mzalendo, hawa ndio wale ambao wanatakikana kutuzwa haswa ikifika siku ya mashujaa ile. Mwingine hapa katika ujumbe mfupi anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abud anasema Abudi mzee mzima, I say umelonga kama ukweli wa, anasema umelonga kama ukweli wa mujahidi. Truth minus lies. Ali Mlolongo, our MPs asema our MPs are hypocrisy. Karibu tena katika mpango mzima huu wa Dau la Iqra. Mwingine ni Karama Ibrahim kutoka maeneo ya Kibra pale, anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gachagua kila mara hudunda panapostahiki, lakini achunge sana mdundo usije ukamdundia. Anasema mdundo usije ukamdundisha mwenyewe. Ramadhan Karim, asante sana Karama Ibrahim. Mwingine katika ujumbe wake mfupi hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hongera kwa huyo bingwa jenerali, hana kosa, amejitolea kufanya wema. In my view he is creating a solution to insecurity. He deserves, asema he deserves a trophy not jail. Haya, asante sana na karibu tena kwa hilo. Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kama regional commander alimpa go ahead, kwa nini ashikwe na wanasema usalama unaanza na mimi na wewe? Hilo ndio swali ambalo pia limekuwa likiulizwa na wengi sana. Manake yeye anasema amepata go ahead. Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema katika ujumbe mfupi, kwanza tumshukuru Allah kwa neema zake. Kwanza usalama inaanza na wewe. Hatuna askari Kenya, serikali imeshindwa na kazi. Utamu wa askari uliisha wakati wa hayati Mzee Moi. Anasema na tuseme alhamdulillah. Nasema sasa tuseme tu alhamdulillah. Nasema ule utamu pia, kumbe askari walikuwa na utamu wao wakati wa Moi.
Kabisa.
Haya, dakika 53 zimekatika msikilizaji, baada ya saa 3. Na ni ishara tosha ya kwamba hivi sasa tuanze kuitua nanga taratibu.
Kwa upande wangu nasaha, tukitamatisha kipindi asubuhi ya leo, yangu itawaendea serikali
Ndio. Aha.
waichukulie swala nzima kama a wake up call. A wake up call, wahakikishe ya kuwa wanafanya utafiti wa kutosha ya kujua sehemu ambazo zinahitaji vituo kama hivi.
Ndio.
Wasingoje watu wa Kenya ambao wao wanahofu usalama yao ku take that initiative kuhakikisha kuwa wanajiundia usalama yao wao wenyewe. The fact that hata waliambiwa kuhusiana ama wakahimizwa kuhusiana na swala la nyumba kumi, labda iliwapatia ile at least unajua momentum ya kuwa after hii community policing na nyumba kumi initiative, yani let's advance to something that will scare off criminals. Labda hilo ndo swala ambao wao waliona. Kwa hivyo badala ya kuichukulia kana kwamba ni jambo mbaya, mimi ningehimiza serikali waichukulie kama wake up call, waamke, waende watafute, waangalie sehemu ambazo zinahitaji hivi vituo na wavijenge wao wenyewe.
Ndio. Msikilizaji, hapa kwa kutamatisha mada yetu ya siku leo hii, muktadha kutoka kwa mtu mzima anasema Kenya tunahitaji Collins Leitich Chepkulei aka Jenerali wengi tu, tunahitaji wengi zaidi yake msikilizaji, ili tuwe na mambo kama haya, sio tu kumwachia jenerali peke yake ambaye ni Jenerali Collins Leitich Chepkulei. Tunahitaji wengi sana na mambo yawe kama hivyo, kwa sababu tutakapokuwa tunangoja kwa upande wa serikali, basi mambo ya serikali ndio kama hayo. Ikiwa elimu tu imeanza kuwashinda, wataweza ya usalama? Kujengwe tu vituo vingi sana, kila mmoja awe na kituo katika mtaa wake pale. Kwa hivyo tupate majenerali kibao kama kina Chepkulei walivyofanya kule kwao. Wewe usicheze mbali msikilizaji, kumbuka unga ni robo. Utakapocheza mbali utakosa hata tonge.
Kwani hivi sasa Women's Corner is around the corner. Utaungana naye Princess Samira Galoro wakati wa kufumba na kufumbua, na usisahau kuna mazuri kutoka Brookside. Sasa ukipepesa tu msikilizaji, mazuri ya Brookside yamekupita kutoka kwenye Women's Corner naye Samira Galoro. Alafu baadaye usikilizaji mwanana wa vipindi vyetu ambavyo tumekuandalia katika makala ya Jumanne hii ya leo, zikiwemo tende za Ramadhan ya mwendo wa saa 5 na ile mwendo wa saa 9. Asante sana na shukrani za dhati kuniazima kiungo chako muhimu cha sikio msikilizaji, kuanzia mwendo wa alfajiri 12 tulipoanza na mwamko wa saum naye Fadilatu Sheikh Huzeima kutoka kule Masjid Anisa Tanga, Tanzania. Baadaye tukaanza magazeti kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills ambao ndio mshirika wako mkuu Mekoni mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa mapochopocho yako yote yale. Baada ya hapo tukaungana naye Simba Jike Baharia katika masala ya wazo la siku na bomba la IQRA, lakini hapo awali tulianza na dira yetu ya IQRA ya awamu ya saa 2, na sasa tunakuacha kwenye mikono salama yake Princess Samira Galoro na Brookside. Wewe basi kosa utekwe, zubau hadisiwe. Brookside wana mambo mazuri mazuri, lakini paka uisikie Women's Corner. Mtu mzima Omar Aboud nakwambia bye bye for now.
Kaa mkao wa kula, kwani sasa wikendi yako haitakuwa tena ya kawaida. Chanzo.
Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni mwezi wenye kheri, na kila fursa ambaye inachipuka katika Ramadhani basi.